Ni usiku wa dedication album ya Ommy Dimpoz ambayo imekusanya jumla ya mikwaju 15. Of course leo hii ndio inakuwa launched official na itapatikana katika digital platform zote. Kama unavyoona, hii ni red carpet, sehemu ambayo tutakuletea exclusive interview, sehemu ambayo pia tutakuletea mahojiano yote na mastaa tofauti tofauti ambao watapita katika red carpet hii. Kama unavyoona hapa mkononi niko na complete album CD, au sio bana? Kama ambavyo unaona ni dedication album ambayo ina jumla mikwaju 15, na kikubwa nikwambie tu kwamba leo hii mgeni rasmi ni Rais Mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Pointi ya msingi ni kwamba usikae mbali na YouTube channel yetu at AKAM TV, lakini usisahau kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram at AKAM TV underscore. Mimi naitwa Kevin Kamsacha, the last king.
Tumeenda kwenye listening party nyingi sana.
Ndio.
Tunapofika kwenye listening party tunapataga changamoto moja. Huwa ukienda na mzazi au ukienda na mtu wote wa karibu na mheshimu, huwa anaogopa kukaa hadi mwisho kwa sababu watapandishwa binti pale, watashikwa sehemu sio sahihi, watadhalilika watu. Kwa hiyo tumekuwa tukiogopa kwenda hata na wake zetu. Mimi leo najuta kwa nini sija na mke wangu, kwa sababu hii ndio listening party ya kwanza ambao ukiwa na baba, ukiwa na mama, ukiwa na bibi, ukiwa na mtoto, unakaa unaangalia mwanzo mpaka mwisho. Amewapandisha mabinti juu, hakuwashika vibaya, alicheza nao kwa heshima. Akampandisha mke wa mtu ambaye birthday yake jana, kacheza naye kiheshima. Hiki naomba kiwe mfano kwa wasanii wengine wanapotualika kuja kwenye listening party. Unaweza ukawa una ubunifu mwingi lakini ukatuchefua sehemu moja. Leo hii content itengeneze, i-download, itie kwenye CD, mpelekee mheshimiwa. Hata akikaa nyumbani kwake katika museums yake anaiweka. Niliwahi kuhudhuria listening party ya kijana wangu Ommy Dimpoz. Ni mfano wa kuiga. Sasa nenda kachukua listening party ulizozisikia hapa mwaka huu wote. Download, ichukue moja, mpelekee mama yako au babako aangalie kama ataangalia hadi mwisho bila kukunjia sura.
Mwijaku,
Lakini kwenye hili, ngoja kwanza nimalize. Kwenye hili mimi nataka nikupongeze Omari.
Nashukuru sana.
Nikupongeze. Na mke wangu alikuwa anaangalia live akaniambia najuta kwa nini sikuja. Huu ndio uzinduzi nataka unichukuege. Nyinyi mshakuona mke wangu kwenye shughuli zozote? Kwa sababu hapendi udhalilishaji wa wanawake. Mtu anampandisha juu mwanamke pale, kavaa vibaya na katika ndio wengi wanafanya hivyo. Ni upumbavu.
Baba
Lakini kwa huyu alichokifanya ni heshima. Mimi nikushike mkono.
umepoa.
Naomba rasmi nimlete mke wangu aje, kama utakuwa ofisini au wapi, aje umuimbie kuna wimbo wa vacation.
Umepoa.
Anaupenda sana kwa heshima na taadhima. Na hapa atakuwa anakuangalia kwa heshima kama utakubali.
Sawa.
sawa Mwijaku, wewe ni miongoni mwa watu hivi karibuni tuliona alizungumzia ile video yako ambayo ulirekodi kule Sumbawanga. Tumekuona leo kwenye shughuli yake.
She, sisi ndugu, msitugombanishe, sisi ndugu binadamu. Wanasema al-Islam ikhwa, Waislamu ni ndugu na kuteleza kupo. Uongo kweli mzee mwenzangu?
Kweli.
Niswame ndugu yangu. Nitaishije mjini mie? Nitaishije bila wewe Omari mimi? Nitarudi kijijini.
Tukutegemea utakuwa ni msemaji ama chawa wa Ommy Dimpoz.
Rasmi na rasmi nimehama sasa hivi Omari, nipo kwako. Unikatae unikubali. Kwanza nakuja kwenye manyoya lile kesho nije nikae pale nigalegale siku nzima. Mimi ndio kwake, ndio nishahamia hapa. Anifukuze, anifahamie na yote akayemgusa huyo Ommy. Nikikushindwa kama domo na kuloga. Kikweli mimi
Wale. Mimi nakuachia mic.
nashukuru jamani, mwacheni akapumzike.
Nakuachia mic. Jamani tukutane na Kidimu.
Twendeni kwenye after party. Alichokifanya Ommy Dimpoz kitabaki kuwa historia, na mimi ndio mtu rasmi sasa hivi. Jambo lolote la Ommy Dimpoz mtaniuliza mimi. Asanteni sana.